Kwanza kabisa, it was my idea. Na vile nimesema kama tumefika hapa, it was my idea kusema tutembelee watoto to see what's happening kama mzazi. Sometimes you want to connect, kuconnect na hiyo different world. Cha pili, because I'm also brand ambassador to Soft Care Diapers na Clisoft na products zingine zenye tunazo kwenye under Kids Company, nikasema why don't I use this opportunity kuchukua my products and share them with the people that need them. So that's where it started.
Sawa, na ulivyoingia hali ulizowakuta wakina mama, kuna mahali ulionekana unataka kulia kabisa.
Yeah. It's mimi kabisa, I'm very blessed. Sijawahi watoto wangu wote, none of them has a problem. Sina mtoto mwenye na special case and anahitajiwa special care. So to get in here kuona mtoto yuko helpless, yani wengine wamelala, wengine they struggling to breathe, wengine you saw there were so many things happening. It just breaks you as a person, lazima, because you're like, this could be my child, but it's not. I'm blessed. My kids are very okay. And it just hits you from that angle to say, okay, I'm one of, God just works mysteriously that, I have very healthy kids. And for me being there, it just broke my heart.
Sawa, utamani kuwashawishi hawa wadau ambao unafanya nao kazi, huu mpango uwe mkubwa, ukusanye na wasanii, uanzie uzunguke either Tanzania, uende hata na East Africa, Uganda kule nyumbani, hata na South Africa au popote kule ambapo ungetamani kuguswa zaidi.
Wadau is your company, the sponsors.
Yeah.
Sio hata just involved in me coming here, the kids company. I think hivi vitu, it has to be with everyone who has uwezo. Sio lazima ikuwe a big company or nini. Lazima anyone who can. Because I'm sure hizi wards za watoto and different wards, there's special things, equipment, resources na vitu vingine. Na kuna watu wenye wana hela kweli, but maybe sometimes they don't know how to approach. I need to do a charity, I need to do donations, I need to buy equipment for operations, but where do I start? Mimi kwangu, I would say that the public, kama wanaweza, because me personally, charity sifanyagi Tanzania too. I do charity in South Africa, I do charity in Uganda. Actually, my biggest charities that I do is in Uganda and South Africa, is because where I'm based. Lakini nikikuja Tanzania, most of the time I try. But for me, from my point of view, nasema watu ukiwa na uwezo. Charity sio kabisa that it has to be a hospital. Charity could be just you're sponsoring a church, you're sponsoring a mosque, you're sponsoring a family. Nasema tu weekend hii nanunulia hii family, like some groceries, those small things. Tukishikana tu hivyo kama communities, we go far.
Okay.
Yeah.
Nimeona ulikuwa unawashikisha kina Tifa, unawaonyesha namna gani hivi mnatakiwa mshare upendo na watoto wenzenu. Kuna lolote la kuja kulifanya maybe mbeleni?
We're almost done. My kids, kwanza kabisa, why na wachukuaga hata wale wakubwa wenye wamekaa, kwa nini nawachukuaga kwenye charities? Because I want them to see how blessed they are. Na kuna watu wengine who don't really have these opportunities. Hiyo sometimes it also humbles them to say, okay, we live like this. Kuturuhusu, I don't know, something like that. To accept us, in other words, to come here and visit the World's Hospital. Mimi kabisa, why particularly the Children's Hospital? Mimi kama mzazi, saa zingine watoto wetu wakiwa wagonjwa, the feeling is very unbearable. Ndio naona nikasema let me just go and spread some love kwa wazazi wenye wanapitia a very difficult time when their children are sick. Ndio maana kabisa we actually thought we should particularly do the Children's Hospital. So I'm coming here as a parent. Of course, kama brand ambassador, hiyo inakuwa like something extra, but for me specifically to be here, it's not even about the brand, it's about me as a mother kusema I need to go and see these parents, yani just to share some love na tusikie nini. Maybe you never know, saa zingine watoto wengine they need to have operations, they can't. You never know, connections zetu inaweza kutokea kitu nasema no, but I went to this hospital and they need this, maybe they need some facilities or equipment, you never know. So nikasema wacha nikuje and see what I can do from my side. Kwanza kabisa it was my idea. Na vile nimesema kama tumefika hapa, it was my idea kusema tutembelee watoto to see what's happening kama mzazi. Sometimes you want to connect, kuconnect na hiyo different world.
Cha pili, because I'm also brand ambassador to Soft Care Diapers na Clesoft na products zingine zenye tunazo kwenye under Kids Company, nikasema why don't I use this opportunity kuchukua my products and share them with the people that need them. So that's where it started.
Sawa, na ulivyoingia hali ulizokuta wakina mama, kuna mahali ulionekana unataka kulia kabisa.
Yeah. It's mimi kabisa, I'm very blessed. Sijawahi watoto wangu wote, none of them has a problem. Sina mtoto mwenye na special case and anahitajiwa special care. So to get in here kuona mtoto yuko helpless, yani wengine wamelala, wengine they're struggling to breathe, wengine you saw there were so many things happening. It just breaks you as a person, lazima, because you're like, this could be my child, but it's not. I'm blessed. My kids are very okay. And it just hits you from that angle to say, okay, I'm one of, God just works mysteriously that, I have very healthy kids. And for me,